Mambo vipi mwana SnS, hii ni Big Time. Mimi naitwa Sadi TZ, nenda pale Instagram kanicheck kwa jina la Sadi TZ_official. Hapo itakuwa imekaa vizuri kabisa. Lakini pia ukienda TikTok ni check kwa jina la Sadi_TZ. Lakini pia mwana SnS, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii kwa jina la Simulizi na Sauti. Kama huja subscribe, subscribe hapo, bonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. E bana, kwa siku ya leo kwenye Big Time tupo na ngoma ya kwake Kusah akiwa na Harmonize, track inaitwa Kama Sio, na hapa atasikika Kusah, atazungumza kwa undani kuhusiana na ngoma yake hii. Ngoma hii wakati inatoka, Kusah alizungumza, aliandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba ngoma hii isipo hit atapumzika muziki kwa muda wa miaka 3. Kuna baadhi ya mashabiki wanasema ngoma hii haijafanya vizuri, kwa hiyo Kusah atupishe kidogo kwa muda wa miaka 3, lakini kuna wengine wanaona kwamba ngoma hii imefanya vizuri, imehit na Kusah hana budi kuendelea na muziki wake. So vitu ni vingi sana, Kusah atazungumza hapa. By the way, mimi nimependezwa na namna ambavyo wameandika, uandishi wao ni mzuri sana kwenye hii ngoma, wameimba vizuri. Big shout out kwa Harmonize, big shout out kwa Kusah, lakini pia kwenye video wametokea na wapenzi wao. Kusah ametokea na mke wake Aunty Ezekiel Mama Nono, lakini pia kwa upande wa Harmonize ametokea na mpenzi wake Kajala. Na kwa Kajala si mara ya kwanza kwa Harmonize kuonekana naye kwenye video. Video ya Wewe ambayo ni ngoma ya mwisho Harmonize kuitoa project yake, yuko Kajala. Kuna ngoma tofauti tofauti tayari Kajala ameonekana, na hii si mara ya kwanza kwa Harmonize kumwimbia Kajala. So kwenye Kama Sio pia ni kile kile tu kuwaimbia wapenzi wao. Na kwa Harmonize imekuwa ni kwa mara nyingine, nakwambia achoki kumwambia Kajala I love you. Na anasema kwenye hii video kama asingekaa Kajala, nani angependezesha hii video kuonekana kifalme kama vile kwenye ngoma hii hapa. Video ambaye imedirect ni Folex, na huku ndani wamecheza kwamba kuna mtoto wa kike mwenye kipaji cha kuimba alipata nafasi ya kwenda kutumbuiza kwenye ngome ya kifalme lakini akachelewa. Sasa wenyewe mfalmeni ndo Harmonize, yuko Kajala, yuko Kusah, yuko Aunty Ezekiel, wenyewe wakaamua kutoa burudani kwa wapenzi wao. Mtoto wa kike anafika anapongeza tu kwamba hili jambo bana tulilokuitia limeisha vizuri kabisa, wala hamna shida na vitu kama hivyo. E bana, tuko na Kusah hapa tuzungumze naye. Cha kwanza Kusah, namna ambavyo unaandika kwenye page yako ya Instagram tangu ngoma hii haijatoka mpaka imetoka, ni kwamba wewe umetimiza ndoto kufanya kazi na Harmonize. Ni nini ambacho kipo nyuma ya ndoto hii mpaka umeipokea kwa ukubwa kiasi hicho? Na nimeona pia ukimwambia rafiki yako Ali kwamba mmetimiza ile ndoto ya muda mrefu na umefanya kazi na msanii ambaye alikuwa anampenda.
Ninachomshukuru Mwenyezi Mungu, sifanyagi kazi kwa mihemko. Nafanya kazi pale ninapoona hiyo kazi kwa muda unahitaji kufanya na mtu fulani na namhitaji haswa. So ninavyosema maana ya ndoto ni kitu unachokiota ama ukiwaza, na kwa kikitokea kikitimia ndo tunaita ndoto. So nilikuwa nimewaza kufanya kazi na ndugu yangu, na sio tu kufanya kazi na Harmonize, lakini pia kufanya kazi kubwa, kufanya video kubwa kama unavyoona. So kwa upande wangu nilikuwa ni kitu kikubwa sana kwenye career yangu, na I think unaona tuna masaa kadhaa, tuna viewers karibuni 600,000 kasoro. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ni kitu kikubwa sana sana.
Kusah, kabla ya project hii haijatoka, kwenye ukurasa wako wa Instagram ulituambia bana, unatoa project, hautoi ngoma, na isipo hit utapumzika muziki kwa muda wa miaka 3. Sasa kwenye mitandao ya kijamii, ndugu yangu Kusah, kuna watu ambao wanasema kwamba inabidi utupishe kwa miaka 3, na wengine wanaona kama fresh inabidi uendelee kwa sababu ngoma imefanya vizuri. Hebu tuambie kwa mapokezi yalivyo na comment tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii, inabidi utupishe kwa muda wa miaka 3 ama inabidi tuendelee kwa wewe ambavyo unapokea comment na unavyoona ngoma hii inafanya kwenye mitandao ya kijamii?
Yaani kwa staili hiyo tu unaonaje kuna kupumzika tena hapo? Wewe goma lina siku moja. Mimi nina kwa sababu ujue msema kweli mpenzi wa Mungu. Ina almost miaka 4 sasa hivi sijawahi kutoa ngoma kama hiyo ikafanya ya wondering kama hiyo. Yaani kwa siku moja nikapata viewers 600,000 kasoro, milioni kasoro, yani sijawahi. Kwa hiyo hadi hapo mimi kwa sijui wao wanafikiria kuhiti ni nini. Kwa mimi mpaka hapo kwa upande wangu shahiti, ngoma iko namba 1 Boomplay. Boomplay mimi nilikuwa msanii wa 107 kwenye top artist. Sasa hivi nimekuwa msanii wa 8. Umeelewa? Mimi ukiingia Audiomack ngoma yangu ndio namba 1. Ukiingia Spotify ngoma yangu ni namba 3. Ukienda pale Kenya sasa hivi ngoma yangu iko trending namba 19 tayari. Kwa sasa ukisema niache tena muziki hapo ndio ngoma ishahiti hivyo. Kwa hiyo kama kuna watu wanategemea niache muziki, ndugu yangu nipo sana, kwa sababu ndo tunaondoka hivyo. Ngoma inaongelewa na kila mtu kwa njia tofauti tofauti. Hiyo ndio maana ya kutoa nyimbo kubwa.
Kusah, ikizungumziwa ngoma yako ya Kama Sio ukiwa na Harmonize, watu wataizungumzia Kama Sio, wimbo alioimbiwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baba wa taifa. Najua ulikuwa inspired na ngoma ile, natamani kufahamu idea hii ilikujaje?
Na wewe unapokeaje comment kwenye mitandao ya kijamii ikionekana kama mmeishiwa ubunifu, lakini pia kama mnawarudisha watu kwenye majonzi ya kumkumbuka baba wa taifa? Niambie nini kilitokea mpaka tukaja na hiki kitu?
Hapana, hapana, sio kama tumetoa ngoma ndo tukagundua, hapana, no. Unajua bwana, muziki ni creativity. So kuna vitu vingine ni vidogo vidogo la ukivifikiria kwa akili yako ndogo, lakini vikubwa kwa mtu mwenye akili. Yaani huoni tu wewe haraka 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 leo umeniuliza kuhusu chorus, which is nisingefanya hivyo usingeniuliza leo. So ni moja ya kitu kikubwa tumekumbushia zamani, tumeona ni kitu ambacho kitapendwa na watu. Sasa watu wanaona kama sio kama tumekopi, tumefanya tukiwa tunajua. Tumefanya tukiwa tunajua kabisa kwamba hiki kitu kilikuwepo, kikafanyika hivi, na tuna respect sana, tunaheshimu sana mno, ndio maana pia tumefanya. Kwa hiyo
Mmekuwa inspired na kile kitu mkaamua nyie mpite kivyenu kama sio?
yeah, tumekuwa inspired sana mno. Yaani sisi sio kwamba eti tumefanya ni bahati mbaya, tumekuwa inspired. So sisi tukaona tuweke kwa upande wetu, afu tuwasilishe kwa namna ambayo mtu yote akisikia akumbuke kile kitu.
Waliofanya vile labda mmewacheke ama imekuwaje?
Hapana, kusema kweli, kwa sababu ilikuwa ni nyimbo ya kitaifa sana, ni ya zamani mno. Ni ya zamani mno, na najua kabisa kwamba ni fahari ya taifa ile.
Okay.
Kwa hiyo ninaamini kuiboresha na kuifanya izidi kupendwa na watu waikumbuke pia kwa njia ambayo si mbaya kabisa, ni nzuri. Nahisi ni kitu kizuri sana.
Wanaosema ni kama mnawakumbusha majonzi, unawaambia nini kuhusu?
Hapana, ujue binadamu anatakiwa kukumbuka kitu chochote kile ambacho kina make sense. Je, hao majonzi wanasema ni ya nini? Wanamkumbuka baba wa taifa wanasema. Sasa huo ni kitu kikubwa sana. Kama nyimbo imefanya mpaka umemkumbuka mtu ambaye amefanya mpaka leo tuna uhuru, tuna nini, ametupigania nchi yetu, nyimbo imefanya mpaka umemkumbuka. Huoni kama hiyo ina make sense sana? Ni kitu kikubwa sana ambacho nahisi hiyo ndio maana ya kazi ya sanaa.
Ukosoaji mwingine ambao unazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ngoma yako hii ya Kama Sio, sasa kwenye video, ni namna ambavyo ameonekana Kajala na Aunty Ezekiel. Hasa hasa kwa Harmonize inaonekana ni mfululizo wa video tofauti tofauti akiwa na Kajala. Wewe kwako unaipokeaje hili kwamba bana wangetumia video vixen wengine bana?
Bwana, unajua watu wanajua kwamba kila nyimbo nyuma yake na story. Unaelewa eh? Kila nyimbo ukiona inatoka imetengenezwa, watu wamekaa chini na sio kama amekaa mtu mmoja, sometimes hata watu zaidi ya 20, 10. Sasa usione kama watu wamekaa wote hawana akili au wakawaza kitu kimoja. Na kwa namna unatafuta engo nyingine. Kwa mfano watu wanasema Kajala anaonekana kwenye nyimbo ya Harmonize kila siku, sio kitu kizuri. Mimi kwa upande wangu naweza nikaona kama pia ni moja ya ubunifu, kwa sababu kuna mtu kama Banky W wa Nigeria yule alitoa nyimbo kama 5 na mtu na mpenzi wake, nyimbo 5 na ziliondoka zote. Kuna mtu kama nani huyu yuko wapi tu hapo Rwanda, I think ni Meddy, kitu kama hicho.
Rwanda. Medi.
Alitoa ngoma 3 mfululizo na mpenzi wake, na moja ya nyimbo ambazo zimehit na ni nyimbo kubwa kwake ni hizo. So kuna muda tu watu wanakuwa na akili mgando, kwa sababu kila mtu anafikiria anavyotakiwa, na hiyo ndio maana sasa kuwa mkubwa. Kila kitu kiongelewe kwa namna hiyo, lakini hiyo ilikuwa ni idea yetu na tuliona ni nzuri ya kudumu, kwa sababu tangu tunaanza kurekodi hiyo nyimbo, Anti alikuwa pembeni, Kajala alikuwa pembeni, ni watu ambao wanatusupport 100%. Yani walibeba hii nyimbo kama yao, yani walibeba, yani sio hata mimi nishukuru kwa vipi, lakini ni idea yetu, tumepanga pamoja, tumefanya pamoja. Yani naweza nikasema hii nyimbo ni ya watu wanne, kwa hiyo watu wapokee, tumewaletea wao, kwa sababu tumefanya vyote hivyo sio kwa ajili yetu. Tungesikiza ndani tukabaki nayo.
Yeah.
Kwa mpaka imetoka, so kwamba ni kwa ajili yetu, ni kwa ajili yao. Hawa wamewasilisha tu, lakini hii nyimbo ina wenyewe, na wenyewe ndio wao wanaosikiliza na kufuatilia hivyo, na anaruhusiwa mtu kukosoa, kupenda kabisa.
Kusah ngoma yako ya Kama Sio na video kali sana. Hongera sana, video ni kali sana, lakini pia big shout out kwa director Folex. Huu ni mwendelezo wa video kali, amekuwa akitengeneza video nzuri sana. Niambie bana, video hii imefanyikia wapi na kiasi gani cha fedha umekitumia? Maana video ni noma sana.
Okay. Ile ni collaboration. Kusema kweli ni nyimbo yangu, lakini kwa kutokana na ukubwa wa nyimbo na kakaangu alivyoibeba, yani imekaa collaboration, sio featuring. Yaani mimi sije kufanya featuring na msanii akawa hivi akafanya hivi. Kwa hiyo ni project yangu, nimemshirikisha my brother na kila kitu kiko upande wangu na nini. La kuhusu video, kusema kweli video imegharimu. Mimi sio mtu wa show off wala kuongeza masifuri, management inajua vizuri, lakini Fole tu mwenyewe peke yake amekosti sio chini ya milioni 35. Director kama director, na sisi watu wengine ukumbuka tujashuti Bongo, tumeshuti Arusha, kulikuwa na timu sio chini ya watu 40.
Kwa kupanda ndege, usafiri na nini, maradhi, yani kila kitu imekosti sio chini ya milioni 65 kushuka hapo chini, ya haijapanda kupita hapo
Milioni 65, na hii inawezekana ikawa ndo video yako yenye gharama kubwa zaidi umewahi kuifanya.
kabisa ndugu yangu, maana nyingine itakuwa nimefanyia wapi mimi hivi bwana kabisa. Nasafirigi naenda ma South Africa nafanya nini, lakini hapa imenigharimu.
Yeah.
Nimeshutia hapa nyumbani, lakini imenigharimu. Nahisi ni kutokana na ukubwa wa project na mtu ambaye nimemshirikisha pia ana deserve video ya milioni 100 na ngapi, na kwa hiyo kuna muda unajiongeza, unaona kabisa hii sio kazi, hii ni project, acha niweke kwa ajili ya kesho na kesho kutwa pia.
Kazi nzuri sana. So yote mlimalizia Arusha, maana kuna sehemu nyingine ambapo mlifanyia?
Ya kuna simu yangu mimi tu moja nilifanya pia da tena nilishuti. Kwa hiyo nyimbo tulishuti kama siku 5 hivi.
Ndio Arusha ndio imechukua part kubwa 90%.
Ya Arusha tulishuti, na kipindi ambacho tunashuti Arusha ilikuwa ni kipindi cha mvua sana. Kwa hiyo tulitegemea Arusha tutashuti siku 2, lakini tukosti kama siku 4 hivi. After hapo tukarudi Dar, tuka preview video, tukaona kuna kitu cha kuongeza, tukaingia tena location, tukachukua tena vifaa, tukaenda tena kushuti tena.
Yes, hongera sana, video ni kali sana, noma sana
Asante sana my brother.
bana, pamoja sana. Mimi ni kuache, so tutakuja kupiga mastori mengi sana. Hongera kwa kazi nzuri.
Bwana, asante sana sana, pamoja sana ndugu yangu.
Vipi tutegemee labda ngoma nyingine na Harmonize, labda hata EP nini? Mimi nimependa chemistry yenu labda ya pamoja.
Hai bwana, mimi mwenyewe katika ngoma zangu pendwa, hii ni moja ya ngoma pendwa, yani ni ngoma kubwa sana. So hata ikitokea nimefanya tena na Harmonize watu wasishangae, lakini sio leo kwa sababu sisi sio bendi bwana. Kwa hiyo ikitokea kama yeye amenishirikisha ama nimemshirikisha next time itakuwa noma sana, lakini kuna ujue muziki una keki kubwa sana, kila mtu ana upande wake.
Yeah, ni kweli.
So kuna wasanii wengine pia wanafanya vizuri, tunatamani nao kufanya nao kazi, watupe fan base kama alivyotupa Harmonize. Kwa hiyo watarajie collab nyingine inakuja very soon, kubwa kubwa.
Kitu kingine ambacho nimekiona kwenye ukurasa wako wa Instagram, kuna baadhi ya comment watu wanakuambia kama unatafuta content sana kupitia rafiki yako Ali. Niliona before ngoma haijatoka ulimposti Ali na ukasema kwamba ile ngoma ambayo itatupa mafanikio, lakini pia msanii ambaye ulikuwa unampenda na vitu kama hivyo. Niliona comment nyingi kule pia watu wanasema bana unatafuta content na vitu kama hivyo. Una nini cha kuambia baadhi ya watu kama hao?
Bwana, Ali ni rafiki yangu wa dhati. Unajua watu kwa muda akimposti Ali, hadi kuna jamaa anaonaga anasema unatafuta content. Ali ni rafiki yangu sana na hata watu wasingemjua kama si mimi. Na mimi na Ali tunapendana kweli. Na mshikaji wangu Ali amekuwa maarufu sasa hivi, nashukuru watu wanamfahamu. Ni rafiki yangu ambaye ananiombea sana na naamini kwamba ananiombea kwa dhati. Yaani hata nikiongea naye kwenye simu ataniombea vitu vikubwa. Sasa nampendaga sana pia Harmonize, so alikuwa ananiambia ufanye naye nyimbo, ufanye naye nyimbo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimetimia na mi naamini kabisa ni wakati wa Mwenyezi Mungu, lakini pia ni dua za Ali. Kwa hiyo hata penyewe nimekaa nafikiria, mshikaji wangu hajasikia nyimbo, inshallah kwa sababu Tanga sio mbali, nitampelekea mara moja, nimfanyia hata redio mpya kidogo nini, akasikilize ngoma vizuri. Kwa hiyo mi kwa upande wangu naamini sana kupitia hilo, na Mwenyezi Mungu akinibariki pia nitatamani tuishi vizuri mimi na Ali.
Yo, maana kuna baadhi ya comment huyu jamaa anatafuta content huyu. Wewe unazizungumziaje?
Sasa unatafutaje content ambayo umeitafuta mwenyewe?
Yeah, sure.
Kwa sababu hamna mtu ambaye alikuwa anamjua Ali, amemjua kupitia mimi. Alafu hata nikiposti kitu kuhusu Ali, faida nyingine pia inakuwa ni kwa Ali. Watu wote walikuwa hamjui Ali. Ali naye ni binadamu, ana haki ya kujulikana. Yeah. Kwa hiyo mimi nafurahi tu nikiona hivyo, naona ni rafiki yangu Ali amekuwa star kiasi kwamba mimi natafuta content kwake. Kwa hiyo mimi nasikia raha na namshukuru Mwenyezi Mungu. Tunashukuru kwa yote. Unaambiwa usimkataze bwana binadamu mwenzio kufikiria kitu ambacho yeye anahisi kiko sawa kwa upande wake kwa muda huo.
Yo, Kusah amezungumza vitu vingi sana kuhusiana na ngoma yake Kama Sio akiwa na Harmonize. Najua pia nawe una maoni yako yadondoshe kwenye uwanja wa comment. Usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Hii ni Big Time, mimi ni Sadi TZ na hii ni Simulizi na Sauti.